Habari mtazamaji wa Replica TV, karibu katika kipindi cha Maisha Facts. Leo tunakwambia Mungu akikupa nafasi ya kuwavusha wengine haimaanishi kuwa ameshindwa kuwapa wengine wakuvushe wewe. Jifunze kuiheshimu nafasi uliopewa badala ya majivuno. Mafanikio ni kitu ambacho kila mtu anakitaka kwa wakati wowote. Haijalishi ugumu gani mtu hupitia ama muda gani mtu husubiri, lakini kikubwa lengo lake la kufanikiwa litimie. Kila mtu huwa na malengo tofauti tofauti ambayo si rahisi kufanana na ya mwingine. Hata umuhimu wake hutofautiana pia. Yupo anayetaka pesa zaidi ya kingine, mwingine anataka gari, mwingine anahitaji mavazi, mwingine nyumba, mwingine hata umaarufu tu, naye ndiyo lengo la kipaumbele. Ili ufanikiwe ni lazima kuwa na juhudi, bidii na bila kusahau uvumilivu, yaani subira, mpaka kufikia kile unachohitaji. Ingawaje kuwa uvumilivu na kupoteza muda, yaani unaweza kudhani unavumilia ufanikiwe, kumbe unapoteza muda tu. Hebu tuachane na hayo, turudi kwenye mada. Juhudi binafsi ni kielelezo cha kwanza na muhimu kuonyesha kuwa unataka kufanikiwa katika jambo lolote. Unatakiwa kuwa muhusika mkuu kujua wapi unahitaji ushauri na kuuchambua ushauri huo kuona kama unafaa au la. Licha ya yote unayoweza kufanya, kuna watu pia ambao wanaweza kabisa kukusaidia kufikia malengo kupitia michango yao ya hali, fedha, mawazo na vinginevyo. Huweza kukusaidia kupata kile unachohitaji kufanikisha. Kwa maana nyingine ni kwamba huwezi kufanikisha baadhi ya mambo fulani fulani pasipo mchango wao. Mungu amemjalia kila mtu kwa nafasi yake. Uwezo, juhudi na nguvu mtu alivyonavyo ni vile ambavyo amejaliwa kuvitumia. Maisha ya mtu hutegemeana na wengine, kuwezesha wengine kwa usichoweza au kuwezeshwa kwa kile usichoweza kukitimiza. Una uwezo wa kuwa na kila ambacho unakitaka katika maisha haya, ukamiliki chochote ambacho moyo wako umeweza kuwa nacho. Lakini mwisho wa yote utakapofariki, wapo watakaokustiri, ambapo pindi upo hai hawakuwa na chochote cha kuweza kukusaidia. Unapokuwa na uwezo wa kusaidia wengine katika uso huu wa dunia, haimaanishi kuwa uwezo huo haikuwezekana kupewa mtu mwingine ili akusaidie wewe. Unaposaidia wengine, ujue kabisa huenda nafasi hiyo ya kusaidiwa ingekuwa ya kwako pia. Usisahau kana kwamba nafasi hiyo inastahili kwa baadhi ya watu tu. Na ndiyo maana unaweza kuwa mtu wa kufanikiwa leo, ila kesho ukajikuta huna cha kujivunia, yaani kulala tajiri, kuamka maskini, na hata kinyume chake inawezekana pia. Mshukuru Mungu kwa nafasi ulionayo, wasaidie wengine kadri ya uwezo wako, kwani hata wao hawajachagua kutokuwa navyo. Lakini pia ukisaidiwa, usisahau kuwa kuna mtu alikushika mkono kufika hapo ulipo. Heshimu na jali kutegemeana. Imeandaliwa na kutoka Namga. Msimulizi wako ni mimi Salama Namga. Bye bye.